Why bother looking for somewhere to buy credit and yet you have it right in your hands? Buy airtime for any network through Lipa na M-Pesa, paybill number 193193 and account number is your phone number. Usisumbuke sana na huna cash. Tumia simu yako vizuri.
Ukweli wako ni kwamba hakuwa anatoa pesa.
Eh, hakuwa anatoa.
Pesa ndo shida kubwa.
Eh, pesa ndio shida kubwa na hatunge survive bila pesa.
So ukaamua kutafuta mtu mwingine alete pesa.
Wewe una expect niko na matwins?
No, nakuuliza swali, nakuuliza swali.
Aha.
So vile hakukuwa anatuma pesa, ulimpigia simu ama nyamaza nikuulize. Ulimpigia simu ukamuita kama mzee wako ukamwambia, mzee, hii 1,000 unanitumia after 3 weeks, hata wewe unajua vizuri iwezi. Kwa hivyo ukikuja Kenya upate nime change vitu zangu zingine, hapo hapo tulia.
Bwana director,
Ukikuja Kenya upate nimefanya vitu zingine zangu, isikuletee shida. Ulifanya kitu kama hicho?
Singefanya kwa sababu nilikuwa najua anafanya akiwa na akili zake timamu na maybe amepata mwanamke mwingine huko Tanzania, ndio maana aliamua kututesa. Mbona alikuwa anataka kututesa sisi?
So according to
bwana director, bwana director, nipatie nafasi.
hold, hold, hold. Nakuuliza kitu moja. Haukufanya kitu kama hiyo, si ndio? So now tell me, okay.
Singempigia, singempigia.
So now tell me, pesa ulikuwa unatoa wapi sasa? Ya kulipa rent, ya kununua vitu vile umesema.
Eh. Mtu ni kujipanga bana. Mimi ni mwanamke, ni kujipanga. Singekubali watoto wangu waumie bure. Kwa hivyo ni kujipanga, nilijipanga ndio nikapata hizo pesa.
Aje, kujipanga aje?
So sitaki kujua, nilijipanga, nilijihasolia mwenyewe kama mwanamke, nikapata pesa.
Okay.
Yeah.
Uko na any business maybe una run saizi?
Usitaki kujua business gani? Hey.
Yani any hustle yenye unajua ni yako.
Nimekwambia nilijihasolia mwenyewe.
Okay, sawa.
Usitaki kujua mbele yako kwa sababu mimi ni mwanamke.
Okay, sawa. Si mimi nafaa kujua.
Yeah.
Nauliza swali kwa niaba yake.
Yeah. Haya basi iko hivyo.
Uko na kitu chochote unataka kumwambia ama unataka kumuuliza?
Ulikuwa unapeleka pesa zako wapi? Si ulisema unaenda kutafuta pesa. Ulikuwa unapeleka wapi?
Kama pesa nilikuwa nawatumia.
Pesa gani? Nataka uongee ukweli. Ulikuwa unapeleka pesa wapi?
Ngoja ngoja kwanza, ngoja kwanza nikuulize swali. Umedanganya watu ukasema nilikuwa nakutumia 1,000 na hiyo 1,000 sijui ngapi hazitoshi.
Unajua unga Kenya sasa ni pesa ngapi?
Nataka kumuuliza, sikiliza, sio Kenya hata Tanzania. Ndio nakwambia hivi, anasema pesa zilikuwa hazitoshi, na huyo mtu tumekaa naye kwa muda mrefu na yeye, kumaanisha kipindi chote hicho nimekwambia maisha ni kupanda na kushuka. Kuna wakati nilikuwa nakosa tukiwa wote pamoja, na anakubali ile hali tulionayo. Saa hii nimeondoka, anasema kwamba natuma pesa haitoshi. Ndio la kuuliza swali, uliamua kubadilika kwa sababu umeamua kubadilika, ama ulikuwa unatafuta nini ambacho kipati? Haujui kuna kuvumilia pia.
Nakuuliza dhao moja utakosa kutoka ukatafute pesa.
Ninakuuliza swali, ninakuuliza swali.
Uko na watoto. Mimi ungekuwa unanitumia pesa. Okay, iko hivi. Angekuwa ananitumia pesa za kutosha. In fact singekuwa natoka. Lakini kwa sababu aliamua atumi pesa, sijui anakula na malaya wake huko ama alikuwa anakula na akina nani. Singekosa kutoka kutafuta pesa. Watoto wangu hawezi lala njaa, kitu ya kwanza.
Bwana Director, huyu mwanamke hata ukisikia, sikiliza wewe, huyu mwanamke ukimwangalia ni mwanamke ambaye ana visababu.
Wewe unafaa kujua watoto hawezi lala njaa. Nasema watoto wangu hawezi lala njaa. Ni sababu gani? Yaani mimi naongea ule ukweli kabisa.
Unamuuliza swali, anazua maswali badala ya kuulia akujibu. Namuuliza maswali, anatafuta mambo ya ku...
Kwanza mtu anatoka, imagine mtu anatoka hapa ameenda huko mbali sana. Eh, communication lazima tutumie WhatsApp. Tunaona hata jana venye alikuja alijifanya kama ananipigia simu, kumbe alikuwa anatumia WhatsApp, hata sikuwa anajua kama ameshafika kwa nyumba.
Okay, basi sawa. Sikiliza, sikiliza basi, sikiliza basi. Kitu chenye nataka ni kwamba wewe sikiliza, bwana director, kitu ambacho nakitaka kimoja ni kwamba huyu ninavyohisi ameamua kuharibika, na kama ameamua kuharibika, mi sina shida.
Ati uko wapi? Ili ulikuwa unanijaribu alafu iko aje? Nimeamua kwa kama nimeamua kuharibika, yani naharibika juu yako.
Mimi nimemuita hapa, sikiliza, mimi nimemuita, tutulie.
Wewe ndio umefanya niharibike kwa sababu au kama uko unanitumia pesa, ulitaka tusurvive aje?
Mimi unasikia, mimi nimemuita hapa ili tuongee kama watu wazima, na kitu ambacho nilikuwa na expect kwake ni kwamba anaweza kuja hapa akagundua makosa yake, aka maybe akaomba msamaha, tukaona venye Mungu ametushushia neema, nikaweza kumsamehe.
Hey. Oh, niombe msamaha.
Lakini unaona kichwa chake bado akielewi, sijajua ni kichwa cha kuku ama ni cha nini, sielewi.
Mimi na wewe nani ako na makosa? Na, mimi na wewe nani ako na makosa? Mimi nikuombe msamaha kwa kipi? Kwanza wewe mwenyewe ndio umefanya mimi nikaharibika. Mimi nitaishije? Mimi ni mwanamke. Kuna matumizi yangu kama mwanamke kibinafsi nafaa kupata.
Mimi bwana director, sikiliza, huyu hapa kama ameamua kuharibika, kama ameamua kuharibika, aharibike kivyake.
Kama uwezi, hey, hey.
Lakini kitu ninachotaka, sitaki watoto wangu Wawe na mababa wawili.
Jamani. Mwanamke ni matunzo, nakwambia.
Sikiliza wewe,
Mwanamke ni matunzo. Usipotunza mwanamke wako, jua utatunziwa kule nje.
Haya, hold, hold, haya sawa.
Usipotunza mwanamke, wacha niwaambie nyinyi hapa wote mko
Order, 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 order.
Ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo.
hapa ni wanaume.
Unasikiliza wenzangu.
Msipotunza wanawake wenu watatunzwa kule nje. Kwa hivyo mwanamke ni matunzo.
Kwa hiyo kuna mtu anakutunza, kuna mtu anakutunza.
Unaniuliza swali gani hiyo?
Ninakuuliza, kwa hiyo kuna mtu anakutunza.
Wewe kwa kukaa kwako hivyo unaona aje wewe?
Okay, kuna mtu anakutunza.
Unaonaje?
Director, huyu mtu ameamua kuharibika
Hey.
Kwa hivyo okay, in short, sawa ni
kabisa. Mimi nataka watoto, mimi nataka watoto.
bwana sawa.
Huyu mwanamke hata afai, yani kwa sasa afai,
Watoto watoto wa nani nini? Watoto wa nani?
afai hata kuitwa mama wa watoto.
Nani? Wakati huu kuwa nani alikuwa analinda watoto? Umewapata wakikaa aje by the way?
Sikiliza huyu, haya, angalia
Uliwaacha wakikaa aje? Wameparara. Ukikuja umewapata wakikaa aje?
kama ni mke wako mpaka hapa, unaweza kumwamini kumwachia watoto?
Hey. Nimekuuliza, uliacha watoto wangu wakiparara.
Huyu ni mwanamke, huyu ni mwanamke tayari kichwa chake kimeruka huyu, umeshaelewa?
Umekuja ukawapata aje? Imagine hata mimi nilikuwa nakaa hivi nywele hata hizi nisitengenezesha nywele.
Kichwa chake tayari kimesharuka huyu.
Huyu mwanaume hata atakangi nikuwe social na watu hapo wanaweza nisaidia. Kwa hivyo hata singekuwa wakati hayuko asingeenda kwa jirani eti kuomba kitu. Ni lazima mimi nitoke niende nikatafute. He?
Haya, sawa. Ni hivyo sasa tufike hapo.
Wewe.
John, pole kwa kaa chini.
Niko sawa.
Sawa. Madam, ulisema unaitwa nani?
Naitwa Ruth.
Ruth.
Yeah.
Anaitwa Ruth.
Sawa, sawa.
Na wewe unaitwa Ayubu.
Sawa.
Hata mtu anasema yeye ni mwimbaji, mwimbaji, Ayubu mwimbaji.
Sawa. Sawa. Sawa.
Unaimba nini? So, kwanza unafaa kuonyesha watu good direction. Mahali unapoelekea wewe unafaa kuwa good example.
Haya.
Yaani wewe ndio wewe anajifanya
Na si unafaa ufurahie kama bwana, si unafaa ufurahie kama bwanako ni mwimbaji, si unafaa ufurahie.
ni mwimbaji, ni msanii ndio, lakini usanii wake umetusaidia na nini?
Na si unafaa ufurahie.
Kwa sababu hatusaidii, hatutumii pesa. Ama hata kama ama ni shida gani tutufanyie ni hizo vitu zote?
Wewe kuwa na adabu, kuwa na adabu.
Niko na adabu gani? Unaimba, si ndio? Huyu ni mwimbaji, si ndio?
Nitamwachilia, nitamwachilia, unajua nyinyi ni wanandoa.
Hapana.
Kama kuna mtu anakupea kiburi, ni bora useme hapa.
Niseme alafu nani?
Ni nani anayekupatia kiburi wewe?
Wewe ndio uliyenifanya nikapata na kiburi.
Nani anayekupatia kiburi? Mimi sasa uliniambia,
Unashindwaje kunitumia pesa? Ati sasa hiyo uko na family. Nilikwambia nini? Na nikikwambia alafu unasema ho sijui kumekauka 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 kivipi?
nimekwambia hivi.
Tutaishije? Eh?
Kwa hiyo wewe haujawahi kujua kama kuna kuvumilia.
Hakuna kuvumilia bila pesa bana. Tunataka pesa. Utavumiliaje watoto walale njaa? Eh? We bana.
Huyu ndio mama,
Pesa, pesa ndio tunataka.
ndio mama wa watoto mapasi. Na
Watoto wakufe njaa nikikuongojea wewe kwa kipi? Hey, bana hapana.
yani sasa, hebu nishauri wewe kama director, nishauri huyu kwa sasa unaweza kumwamini kweli kumwachia watoto?
Mbona unaongelesha direct uniongeleshe mimi
Wewe umesharukwa na
Haya, haya,
usimwamini
kichwa,
sawa, sawa ni hivyo.
mimi?
umesharukwa na akili.
Haya, Ayubu.
Wewe umesharukwa na akili wewe.
Nimewasikiliza, nimewasikiliza.
Hey, nimerukwa, wewe ndio umerukwa.
Oi, oi.
Umerukwa na akili wewe.
Sawa.
Huyu mwanaume hawezi take care familia yake bana.
Nitakuruhusu, nitamruhusu akuchape ama mchapane. Nitawaruhusu sasa.
Asifikiria kama ataninyonga venye ameninyonga, sijasahau.
Unaona?
Wewe unatakaje?
Haya, sawa.
Hebu keti chini na usinikaribie mimi, naweza nikakufanyia vibaya sana.
Nakuuliza unatakaje sasa?
Ayubu.
Hebu ondoka hapa, mimi sitaki hata kuona sura yako.
Simwambie akae kwa sababu ati nikusaidia kumsukuma.
Hapana, ni hivyo akae, sitaki kuona sura yake mimi.
Utatulia.
Hutaki kuona ulikuwa unakutafutia nini?
Na ni vizuri kuheshimu nani ofisi za watu.
Atafute nini? Si ni wewe
Ulikuwa
Si nimekuita, si nimekuita.
umetupigia simu hapa tukuje. Ulikuwa unataka nini?
Sijawapigia simu, nimekupigia simu wewe. Unakuja na sister yako. Ni nani yule?
Huyo ndio sistangu mwenyewe, huyo ndio sister.
Yaani hata ni vile nimemheshimu director huyu. Ninge yule.
Usiongelee sistangu.
Nakwambia kabisa.
Ulifanya tukakosana na yeye na sasa usimuongelelee.
Kwa hiyo wewe
Umempata kwa nyumba, kwanza amenifanyia support kubwa, maana hata alikuwa ananisaidia wakati haukuwa kumwachia watoto.
huyu mimi siwezi ongea naye huyu sasa hivi. Director, mimi nataka watoto peke yake.
Haya.
Watoto wa nani?
Watoto kwa sasa ndio moyo wangu. Siwezi kulala sasa hivi. Hata ikiwezekana sasa hivi hawatalala kwa huyu.
Kwa kipi?
Hawatalala kwako watoto.
Kama mtu anashindwa na kutuma pesa.
Kwa huyu. Huyu ni kama shetani huyu.
Nataka tuongee kama watu wazima. Huyu mtu anashindwa na kutuma pesa.
Pesa gani? Pesa gani ambazo wewe unasema?
Pesa unashindwa na kutuma.
Okay, nimuulize, ngoja ngoja ngoja.
Utawezaje kulea watoto kwa nini?
Ngoja nimuulize swali moja. Okay, wewe unataka matumizi ya kwa siku. Unataka matumizi ya pesa ngapi kwa siku?
Wewe kama mwanaume umejipanga, wewe kama mwanaume umejipanga kulea familia yako na pesa ngapi kwa siku?
No, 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 no. Hapana, si anasema pesa. Unajua kipato changu kinapoishia, siwezi vuka mahali kama Mungu hajanipangia kupata riziki ya kesho. Ndio nataka kumuuliza huyu, Wewe unasema pesa haitoshi, dhao haitoshi, dhao mbili niliyokutumia.
Inatosha.
Ngoja, 2,000 yenye nimekutumia haitoshi, 5,000 yenye nimekutumia haitoshi.
Mm. Hey. Hai.
Nakwambia hivi, kwa level yako sasa, mahali umefikia sasa hivi, si ndio?
Hey. We. Wacha kujiaibisha wewe bana. Wewe ni mwanaume bana.
Huyu hapa, sikiliza, kuna
Unajiaibisha aje sasa?
Endelea. Endelea.
wakati unasikia, kuna wakati nilikuwa nakosa, wakati mwingine hata nina shilingi 200.
Hey.
Huyu huyu anakuja ananiambia, mume wangu, kuna siku Mungu atatubariki. Huyu huyu leo hii anasema hata hiyo dhao haitoshi. Huyu ndio nataka kumuuliza swali kwamba level, ngoja, okay, miezi 5 ambayo nimekaa huko, level imepanda, si ndio?
Ulikuwa umesafiri kufanya nini? Ulikuwa umesafiri kufanya nini? Itashindwaje kupanda?
Level yako ya miezi 5 sasa.
Ingekuwa afadhali mimi ningekuona hapo kwa nyumba umekaa, hata kama tumekosa ningeelewa, lakini mtu amejitoa hapa ameenda Tanzania.
Sasa hivi nimekukuta, sikiliza,
Sijui uko na akina nani wewe, sikuwa najua uko na akina nani.
sasa hivi level imepanda, ndani ya miezi 5 imepanda.
Imepanda, wewe unaona? Angeweza kunishukisha.
Ndio nakuuliza, sikiliza, ndio nakuuliza,
Hata unajua ni pesa ngapi? Okay, tuseme hii saa hii ni simbo yako umepata ukapata, nimekuja nimesukua simbo hair.
ndio nakuuliza, ndio nakuuliza,
Angalia nini zangu zenye hata ulikuwa na shuka.
nakuuliza swali, sikiliza, nikuulize swali.
Siku sijaishuka na pesa ni nini zaidi ya 2K.
Huyu mwanamke mimi simuelewi, namuuliza swali anazua maswali.
Wewe ungeweza 2K na unatuma ngiri moja. Wewe.
Ninakuuliza hivi, level uliofikia, sikiliza, level uliofikia saa hii, saa hii level uliofikia, si ndio?
Nakuuliza. Level. Iko high. Obvious. Iko high.
Unapaswa kupewa pesa ngapi ndio utulie kwa nyumba?
Nimekwambia si kupewa, lisha watoto wako, ungelisha watoto wako sasa hivi uko too late.
Pesa ngapi? Watoto wangu, sikiliza,
Uko too late kwa sababu ungelisha watoto wako, unilishe na mimi, utulipie nyumba, hata nilikuwa na pesa hata naweza peleka hata nini.
Unajua bwana yako akikuchapa mimi sitaingilia kwa sababu
Lakini mbona wewe auchape nani? Unajua ameninyonga na asijaribu kunikaribia tena. Hebu niondokee hapa.
sikiliza wewe,
Unajua ukisimama hata mimi mwenyewe naweza simama. Usione kama hata wewe kaa, unajua utaweza kaa.
hebu kaa wewe, umesikia? Kaa, hebu kaa wewe.
Hebu na mimi nimekwambia ukae, hebu niachilie mimi.
Huyu kuna kipindi nimekwambia 200, ninakuja namwambia mke wangu,
Nimekwambia kaa chini tuongee, tukikaa chini unaninyonya damu wewe. Vipi?
pia bwana yako heshima.
Ninampatia lakini yeye mwenyewe ajipee heshima.
Sawa, atakupa heshima. Nikiona pia yeye anakuvunjia heshima nitamwambia akupe heshima.
Wewe unamsupport kwa nini? Mbona usio
Simsupport.
sio kwamba ananisapoti.
unamsupport kwa saidi yake?
Simsupport.
Wewe akili huna, ungekuwa na akili ungenisikiliza.
Eh.
Nimekuita hapa ili tuweze kusolve mambo.
Bwana Ayubu, usimtusi. Hawe na akili, hawe hana, ni mke wako. Sawa? Na tuko hapa ili muende.
Hata mpaka nakukosea words wewe.
Aniambie level yake alipofikia, anafaa kuishi kwa pesa ngapi?
Level. Wewe hebu niangalie, si unataka kujua level?
Ndio kama okay.
Unaona level yangu iko kiwango gani sasa hivi?
Sasa unataka okay, mimi nimekuita ili tuweze kusolve mambo, si ndio? Kwa kumaanisha wewe una njia yako tayari before mimi nijue. Sasa nataka kujua hiyo njia, hata sitaki kujua. Sasa hivi ninachotaka ni watoto kwanza.
Watoto wa nani?
Twende sasa hivi, hata si
Hata usije ukaongelea watoto wangu kwa mdomo yako.
naenda kuchukua watoto, naenda kuchukua watoto.
Utawachukua kivipi? Nasema usije ukaongelelea watoto wangu kwa mdomo wako.
Wewe huwezi kulea watoto, huwezi kulea watoto.
Umesikia? Hey.
Usifikirie mimi ni mwanaume ambaye naweza kimbia watoto.
Siwezi lea watoto.
Yaani wewe kama umeamua kwenda, sikiliza, wewe kama umeamua kukimbia kwenda huko, kimbia peke yako.
Umekuwa Tanzania miezi 5, walikuwa wanalelewa na nani? Uliwacha wakiwa na miaka 2 na nini?
Siwezi kuacha damu yangu.
Na miezi ngapi? Hey. Saa hii wamebakisha ngapi alafu umepata wewe uliwacha wakikaa aje by the way?
Nitakimbia na damu yangu. Nitakimbia na damu yangu. Kama ninaondoka naenda na damu yangu.
Ya nani?
Siwezi wale ni Watanzania, wewe nakwambia, wewe shauri yako.
Wewe kazi yako ulifurahia tu, haukusikia uchungu yeyote.
Okay.
Mimi ndio niliyesikia uchungu, mimi ndio nimekuwa nikifanya kazi nikilea hao watoto, silali usiku juu yao.
Okay. Wewe ni mama yao, lakini sio mama bora.
Ungekuwa unasikia uchungu wenye nilikuwa nasikia, ungekuwa unatuma pesa. Utumi pesa una expect nini?
Okay, uchungu, uchungu, pole kwa uchungu, lakini wewe sio mama bora kwa watoto wangu.
Hey, bana wewe.
Sio mama bora kwa watoto wangu.
Kama singekuwa mama bora, ungewapata wakikaa hivyo basi.
Wakikaa aje?
Venye uliwapata wakikaa.
Si ni kwa pesa yangu, hata kama ni kidogo.
Pesa gani?
Okay, haya, tufanye hivi. Tufanye hivi. Kufikia hii kesi mwisho, wewe hakuwa anatuma pesa, si ndio?
Ya, hapo anatuma pesa.
Yes or no?
Yes, hapo anatuma.
Hapo. Wewe ulikuwa unatuma pesa, si ndio?
Nilikuwa natuma pesa. Nilikuwa namtumia pesa huyu.
Uko na hizo message hapa?
Niko nazo.
Haya.
Muonyeshe. Akuonyeshe kwa sababu utapata wiki 3 ngiri moja.
Okay.
Utaona huyu mwanamke si anajifanya, utaona.
Ngiri 3 wiki moja wewe bana.
Niwekee pia. Niwekee pia. Niwekee pia. Haya. Okay.
Si anajifanya, utaona. Na ukuu unamuuliza, hii 5,000 ni ya nini?
So utulie usikie.
2,000 ni ya nini?
2,000 ngani? Kwani unamdanganya venye atasema?
3,000 ni ya nini? Namdanganya.
Ataongea ukweli.
Zitaongea pale meseji zote Ambazo nimekuwa nikimtumia ninazo.
Ongea ukweli bana.
Ninazo hapa hizo message.
Hizo Uko sure hizo message ziko ama ziko?
Hakuna, anafanya kudanganya. Hebu usitoe.
Message zipo.
Ziko wapi? Hebu nionyeshe basi.
Uko nazo hapa?
Ninazo hapa, ninazo. Anasema nini huyu?
Acha tumalize kesi baada ya kushinda nini.
Hakuna, basi onyeshana tuone.
Ninakwambia hivi. Unaona venye huyu ni mwongo.
Hey.
Sasa ngoja uone tena, nitakuonyesha.
Nimekwambia toa simu, onyeshana tuone.
Ngoja uone, ngoja uone. Unajua huyu
Muonyeshe, mpatie tuone.
Wewe hamna shida.
sasa simuamini kabisa. Siamini kama ni huyu.
Harakisha uoneshane hizo message.
Sawa sawa. John, tulia tu, ina shida.
Niko sawa.
Okay.
Mimi sijui kabisa huyu mwanamke amepandwa na si ni mashetani gani? Si ni maluani ama ni makata, mimi sielewi.
Usiniambie wewe ukikosa kutumia pesa utafanya? Kama ni mimi nilikuwa nimetoka nikakosa kutumia pesa ungedu?
Tulia basi, tulia.
Hapana, lazima watoto walelewe, ukue usikue.
Tulia. Bwana director, samahani. Zile message nilikuwa nafikiria zitakuwepo hapa. Subiri wewe, kaa hapo wewe, sikiliza.
Hapana.
Ninakuaga na simu mbili. Kuna simu nyingine ambayo ninaitumia. Nilikuwa nafikiria nimebeba hiyo simu, lakini bahati mbaya ni kwamba nimekuja na simu moja.
Unaona?
So unaona nini sasa?
Unaona?
Unaona nini?
Si ulikuwa unadanganya unasema tuko na message, ziko wapi?
Tulia, tulia.
Ulikuwa unasema uko na message kwa simu, tumedanganya ziko hapa, ziko wapi?
Mbona unadanganya? Wewe hebu tulia.
Mbona zijaonekana usiku?
Tulia wewe. Kaa chini hapo.
Hebu hata kwanza usikilize hizi vitu zenu kwanza na huko.
Kaa chini hapo. Kuja hapa, kuja hapa.
Unashinda kudanganya hapa kuna message hakuna, hakuna.
Kuja hapa. Kuja hapa, kuja.
Sikuji, hebu niachilie,
Kaa.
Aya, aya, aya.
sikuji. Nimesema niachilie. Hakuna.
Oh, wacha ongee, wacha aseme, wacha aseme.
Huyu ni nonsense alikuwa anasema.
Wacha aseme tu nikwambie. Ah, sawa sawa.
Kaa kwanza.
Haya, ni hivyo pia ika.
Sikiliza.
Umesema uko na message hapa.
Nina message.
Bwana Ayubu pia usikuwe muongo.
Hapana, sio uongo.
Haya, sema.
Sio uongo.
Rudi hivi John kidogo.
Message ninazo. Lakini hazipo kwa hii simu. Nilikuwa nafikiria zipo kwa hii simu. Nina simu mbili. Umeshaelewa? Na kama huyu anabisha, si yeye anafikiria mimi ni mwongo. Unajua hapa yeye anajifanya ameshinda ili aonekane kwamba yeye ni mwema. Lakini mimi ninazo zote ambazo nilikuwa namtumia.
Ziko wapi?
Na kama anabisha, hata iwe zimepotea ama zimeenda wapi ama ziko vipi, mimi niko tayari kutumia gharama yoyote kwenda Safaricom customer care.
Harakisha, unachelewa. Nenda ukatafute.
Bora
Unataka kwenda kwa Safaricom vitu za uongo?
wewe, kaa chini hapo.
Hapana, hakuna kitu kama hicho. Hebu niache mimi.
Sawa sawa sawa.
Na usirudi kunichapa tena kwenda huko wewe.
Sawa,
Kuja pale, kuja hapa.
Unajua usirudi kunichapa tena.
Kuja hapa, kuja hapa.
sawa, mwache mwache. Haya.
We!
Yaani mimi naongea.
Usirudi kunichapa tena.
Mimi naongea.
Mimi hebu nisongee hapo. Wewe ni mwanaume aina gani? Kwenda huko.
Kuja hapa.
Unadanganya hapo kuna message na una.
Kuja hapa wewe.
Kwenda usiniongeleshe mimi.
Bwana director, message zipo. Unaona huyo tarashindwa, si nifanye nini?
Mimi nilikuwa nataka kuona hizo message kwanza ni confirm kama kweli ni ukweli ziko.
Sielewi. Message director itakuletea. Yaani bora litumie gharama yoyote. Unajua mimi siwezi kudhalilishwa na siwezi kuaibishwa eti ananiambia eti oh sijui nini. Nitaleta kila kitu hapa nimuonyeshe. Sasa anajifanya ameshinda hapa, lakini mimi bora niende hata Safaricom nikachukue statement yote yote nikuletee tangu ile tarehe ambayo nimeenda mpaka ile siku nimeanza kutuma pesa, nimetuma pesa mpaka leo hii. Mimi sielewi, sijui ni mashetani gani. By the way, mashetani ni mengi kweli. Yanatembea.
Wenda through hiyo tutaweza kuamini kwa sababu sasa yeye anasema ukweli na wewe unasema ukweli, sijui ni kweli.
Nitakuletea. Nitakuletea.
Sawa.
Mwache ajifanye ameshinda.
Nashukuru sana kwa kuja.
Asante sana.
Okay. Sina mengi ya kusema my people, ila kumeenda venye kumeenda. I've tried kidogo, najua labda ningejaribu better than that. What?
Mambo imechemuka.
Sometimes we try where we can, where we can't we appreciate God. Hatuna otherwise. One Kenya, one love. Sina mambo mengi.